Mama Angelica Kinyondo, mimi ni mwenyekiti wa WAWATA parokia hii ya Kristo Mfalme, lakini pia ni mwenyekiti wa WAWATA dekania ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Segerea, na pia ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa siku ya leo tulikuwa na sherehe ya adhimisho la misa takatifu ya shukrani ya padri wetu mpya, Padri Emmanuel Shabani. Tumeiandaa sherehe hii kwa muda mrefu. Tulipopewa taarifa tu kwamba watapata upadirisho tarehe 4 mwezi wa 7, tulifurahi sana. Ni muda mrefu, takriban miaka 20 imepita hatujapata padri katika parokia yetu. Sherehe hii imekuwa nzuri sana, kila tulichokitarajia kimeenda vizuri. Tulijipangia kama parokia tupate zawadi nzuri ya gari, na Mungu ametusaidia tumepata gari.
Padre Emmanuel Shabani
Na iwe nuru.
Ndugu zangu, tunayo furaha kubwa kama wanaparokia ya Kristo Mfalme Tabata kwa kushirikiana pamoja na kamati tendaji na kamati ya sherehe na wadhamini mbalimbali ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa jinsi ambavyo lilivyo. Tunayo furaha kubwa kama Wakristo wa parokia ya Kristo Mfalme Tabata kukabidhi zawadi ya gari kwa padri wetu Emmanuel Shabani, chombo ambacho kitamsaidia kwa utume wake. Baba Padri, hii ndio zawadi ambayo tunakabidhi ya gari kama zawadi kwa ajili ya utume wako.
Lakini tulitaka wanaparokia wote waamini wa Kristo Mfalme tusherekee pamoja, tule chakula pamoja na padri. Imefanikiwa. Tulijipangia vyama vya kitume vitoe zawadi, vyote vimetoa zawadi kadri kamati ya maandalizi ya sherehe hii ilivyopanga. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Tunazidi kumwombea padri wetu mpya, Padri Emmanuel Shabani. Mungu azidi kumbariki, na kama nia yake ilivyo kwamba awe nuru, basi aendelee kuangaza, ili basi sisi tulio watu au sisi tulio gizani tuione hiyo nuru. Tunamwombea maisha marefu, tunamwombea afya njema, na tuna imani kabisa huyu Mungu aliyempa hiki kibali ataendelea kumlinda na ataendelea kulitumikia kanisa. Basi nimpongeze sana paroko pamoja na mapadri wasaidizi wa parokia hii, wametupa ushirikiano mkubwa, lakini kwa asilimia kubwa wamewezesha sherehe hii kufanikiwa. Mungu awabariki sana na tuendelee kushikamana na waamini wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.
Unaweza kutuibia siri, pengine gari inaweza ikawa ina gharimu kiasi gani?
Hiyo ni siri yetu, lakini kiukweli ni zaidi ya milioni 30.
Wow, hongereni sana.
Asante sana.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, tunakushukuru pia kwa zawadi ya imani, tunakushukuru kwa zawadi ya daraja takatifu ambayo umependa kumjalia mtumishi wako awe mtumishi katika shamba lako. Tunakushukuru kwa ajili ya familia ambao wamependa kumtolea mtoto wao kwa ukarimu. Lakini tunakushukuru pia kwa ajili ya jumuiya yote ya kanisa ambayo imepokea zawadi hii kutoka kwa familia. Tunakushukuru kwa kuwawezesha kutambua thamani ya ukuu ambao umewatendea. Tunakushukuru pia kwa ukarimu wa kila mmoja ambaye amependa kuchangia yote na kwa namna ya pekee zawadi hii kwa ajili ya mtumishi wako. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako upende kuibariki na kuitakasa gari hii mtumishi wako anapoitumia akiwa amejawa imani, matumaini na mapendo kwako na kwa kanisa lako. Uendelee kumjalia salama mwilini na rohoni, uendelee kumjalia utumishi mwema na mwaminifu. Utume na malaika wako walinzi watembee naye, wamlinde wakati wote. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sogeze makofi mengi na vigelegele.
Keki ina umbo la kanisa.
Misa kanisani, kuna kikombe cha Ekaristi na Biblia takatifu. Kwa hiyo hivyo vyote vinaashiria kazi ambayo anaenda kuitekeleza, na kuna Ekaristi ya Postia na imeandikwa na iwe nuru, Mwanzo 1 sura aya ya 3, na usikubali nitengwe nawe. Hayo ni maneno ambayo yamesemwa na Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Basi keki imeandaliwa vizuri kabisa hapa na ataenda kuikata tukiwa tunaadhimisha baada ya miaka takribani 20 katika viwanja hivyo tuliposherehekea sherehe ya Fadha Ngumba pamoja na Fadha Kasembo, tulikata keki hivi hivi na tumekaa kimya kabisa. Tunamshukuru huyu Roho ambaye leo ametuletea Fadha Emmanuel anakata keki kwenye viwanja hivi vya Kristo Mfalme Tabata. Shika kisu hapa ukate, tukiangusha upako hapa.
Makofi mengi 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 mengi.
Kwa jina naitwa Victoria Epimaki Mamseri, nimetokea Jumuiya Mtakatifu Matias Mtume genda ya kanda ya Gertrude Mkuu. Sherehe ya leo ilikuwa ni nzuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutukutanisha mahali hapa. Haikuwa rahisi, hata padri mwenyewe haikuwa rahisi mpaka hapa alipofikia daraja yake la upadri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Emmanuel Shabani Ibrahim, padre wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ila ni mzaliwa wa parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Kwa namna pekee siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2026, namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Kwa namna pekee nimeweza kufanya misa ya shukrani mara baada ya daraja takatifu ya upadre tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2026 hapa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Ni furaha iliyoje kushiriki pamoja na wanaparokia ya Kristo Mfalme Tabata, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki katika adhimisho hilo. Basi sina cha kusema zaidi sana kumshukuru Mungu na kuendelea kumuomba mafanikio katika utume wangu, kama kauli mbiu yangu ambayo inaniongoza katika safari yangu ya utume, na iwe nuru kweli, niweze kuwa nuru kwa wengine, watu waweze kumuona Kristo kupitia mimi. Huyu Kristo ambaye ni jua la haki aweze kuakisiwa kupitia maisha yangu. Basi endelea kuomba msaada wa maombezi yenu, ili basi yote nitakayofanya iweze kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.